Niaba ya kamati yake ya kuhamasisha Serengeti Boys, mwenyekiti Charles Hillary ameelezea mikakati yao itafanikisha upatikanaji wa fedha za maandalizi ya timu hiyo inayokwenda kushiriki fainali za mataifa Afrika kwa vijana chini ya umri wa miaka 17 huko Gabon.
Akizungumza na waandishi wa habari katika ukumbi wa Uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, Hillary amesema kuwa zaidi ya shilingi bilioni 1 zinahitajika kwa ajili ya kuunda timu hiyo katika mashindano yote, huku akielezea nia thabiti ya kuhakikisha Serengeti wanafanikiwa kufanya vizuri katika michuano hiyo. Kauli hiyo imeungwa mkono pia na serikali kupitia mkurugenzi wa michezo Yusuf pamoja na mkurugenzi wa mahusiano wa kampuni ya Airtel Tanzania Beatrice Singano, ambapo wameelezea mikakati hiyo.
Cha kwanza katika kupata hizi pesa kwa ajili ya kufanikisha timu yetu iweze kufanya vizuri huko, na labda niweke wazi, si pesa tu, lakini kwa wengine wanaweza kutupa huduma. Tuchukulie mfano mashirika ya ndege, hatuwezi kuwapata tukaomba tunataka pesa kwa ajili ya kupeleka timu. Wakiweza kutupa tiketi itakuwa ni vizuri zaidi.
Tanzania wataweza kuchangia timu yao na kuisaidia kuipa hamasa kwa njia mbalimbali, na njia mojawapo ambayo ameielezea ni ile ya kuchangia kwa kupitia mitandao ya simu.
Naye mjumbe wa kamati ya Serengeti Boys Maulid Kitenge amesema kuwa wasanii maarufu wa muziki wa Bongo Flava Nasib Abdul Diamond na Alikiba watarekodi pamoja wimbo maalum wa kuhamasisha kampeni za kuchangia timu ya taifa ya vijana chini ya umri wa miaka 17 Serengeti Boys. Kitenge amesema kwamba tayari ala za wimbo huo zimekwisha tengenezwa na wasanii hao wote wamekwisha tumiwa kwa ajili ya kuingiza sauti ili mara moja wimbo huo ukamilishwe na kuanza rasmi kusaidia kampeni ya kuhamasisha Serengeti Boys.
Hivi ili isionekane hii ya wasanii wawili tu, ionekane ni kampeni ya wasanii walio wengi. Kwa hivyo wataingiza na tunahakikishiwa kabisa mpaka kufikia wiki ijayo wimbo utakuwa uko tayari wa kuhamasisha kampeni yetu hii, Watanzania waichangie timu yetu Serengeti Boys.